Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, kampuni ambayo inawasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Karibu katika video nyingine, na katika video ya leo nataka ni share na wewe sifa 10 za tovuti zenye uwezo wa kunasa wateja. Kwa hivyo kama wewe una biashara yako na unataka kuweza kunasa wateja kupitia tovuti yako, basi naomba unisikilize kwa makini, kwani nataka nikupe sifa 10 ambazo unahitaji kuwa nazo katika website yako ili kuweza kunasa wateja. And I telling you information ambayo utaisikia sasa hivi ni information ambayo ni watu wachache mno wanazifahamu. Hata hao ma web designer ambao wanakutengenezea website, wengi wao hawana hii information. Kwa hivyo nisikilize kwa makini, na ukifuata ushauri ambao nitakupa katika video hii, basi utaweza kutengeneza pesa au utaweza kunasa wateja kupitia tovuti yako. Okay? Kwa hivyo kwa haraka haraka tuanze. Kwa hivyo sifa ya kwanza ambayo website yako inatakiwa kuwa nayo tunaita ni responsive website. Responsive website ni website ambazo zinafunguka vizuri katika devices zote. Mtu akifungua katika kompyuta inaonekana vizuri, akifungua katika simu inaonekana vizuri, na akifungua katika tablet inaonekana vizuri. Kwa hivyo hiyo ndiyo namba moja. Jambo la pili tunaita ni 5 second rule. 5 second rule manake unataka ndani ya sekunde 5. Wataalamu wanasema inawachukua sekunde 5 mtu anayefungua website yako kuamua kubaki katika website yako au kukimbia na kuenda katika website ya mtu mwingine. Kwa hivyo ndani ya sekunde 5 unatakiwa uweze kumwambia yule mteja, yule mtu anayefungua website, wewe ni nani, unafanya nini, unamfanyia nani na atafaidika vipi. Okay? Labda nikuonyeshe mfano wa haraka haraka. Hii hapa ni tovuti yetu na hii hapa ndo 5 second rule yetu hii. Haya maneno hapa. Okay? Sisi ni nani? Online Profit. Logo inaonyesha. Tunafanya nini? Tunawasaidia wajasiriamali na wafanyabiashara. Kufanya nini? Kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja. Okay? So this is our 5 second rule. 5 second rule ya website tuliwatengenezea clients wetu hii hapa. Wao ni nani? Ni Euromax. Wanafanya nini? We collect, clear and deliver cargo. Okay, this is what they do. Wanawafanyia nani? For companies. Okay? Then wana clear cargo from Dar es Salaam port to their nearby respective landlocked country. Okay? So that is the 5 second rule. This is very, very powerful. Okay? Weka maneno ambayo itamuaddress yule mteja wako mtarajiwa kuwa wewe ni nani, unafanya nini, unamfanyia nani na watafaidika vipi. Okay? Point ya tatu, unahitaji kuwa na call to action. Call to action manake unamwambia okay, chukua hatua hii ili na wewe ufaidike. Okay? Kwa hivyo katika website yetu call to action ni hii hapa, bofya hapa kujifunza zaidi, ili na yeye apate kujifunza namna ya kutumia Facebook na Instagram kunasa wateja. Na akibofya kinakuja kitu kama hichi. Mafunzo bure jinsi ya kutumia Facebook na Instagram kunasa wateja. Anaandika jina na email yake. Wakishafanya hivi, hizi taarifa zake zinaingia katika database yetu na tunakuwa na uwezo wa kuwasiliana naye mara kwa mara. Okay? Kwa hivyo akibofya anaenda anaona presentation, tunapata kujenga ukaribu na huyo mtu. The same case na hii website tuliwatengenezea clients wetu. Hizi hapa ni call to action. Get a quote au book a free consultation. Kwa hivyo anaweza ka click book free consultation, anakuja hapa kuna form anajaza, ana book free consultation, yeye anapata kuwasiliana nao. Okay? Hiyo ndio sifa ya tatu. Then sifa ya nne tunaita ni social proof. Social proof ni vitu ambavyo vinajenga uaminifu kwa wateja wako watarajiwa au kwa yule mtu aliyofungua website. One thing you need to keep in mind kuwa mtu anayefungua website yako hakuamini, na inabidi uelewe hivyo. Na focus number one, focus yako inabidi kujenga uaminifu kabla ya kuuza bidhaa au huduma yoyote. Na one of the things ambazo zitakusaidia kujenga uaminifu ni social proof. Okay? Kwa mfano hapa website ya hii client wetu, social proof waliokuwa nayo ni hii hapa, brands that we have served.
Makampuni makubwa ambayo tuliwashughulikia: Konkola Copper Mines, Pick and Buy, FM 96, Autorec, okay, JapaneseVehicles.com, mpaka kampuni ya Kijapani wameiserve. Kwa hivyo hii inajenga credibility. Mtu akiona do mpaka makampuni ya Japani mmeshughulikia na nyinyi ni kampuni ya Kitanzania, mnaonekana ni kampuni ya kimataifa, inajenga credibility. Okay? Another form of social proof ni testimonial, ushuhuda wa watu. Kwa mfano katika website yetu tuna ushuhuda, angalia wateja wetu wanasema nini kuhusu sisi. Now these are testimonials, ushuhuda ambao unajenga uaminifu. Okay, so those are social proof. Au mfano mwingine as seen in, ama tumeonekana katika media, tumeonekana CNN, tumeonekana katika labda Daily News, yani mpaka vyombo vya habari vimekuwa vinatutangaza kwa sababu tunaaminika zaidi. You're getting my point. Okay? Then point inayofuata, products na services ambazo unatoa. Kwa mfano website hii hapa, services we offer, kunakuwa na summary ya product na service katika homepage yako. Sifa nyingine, blog. Now this is very very important. Websites nyingi hazina blog. Kuna information ya aina mbili. Information ya kwanza tunaita ni descriptive content na information ya pili tunaita personalized content. Descriptive content ni content ambayo ina describe, inafahamisha kitu fulani kiko vipi. Kwa mfano kama una kampuni ya tour na unataka kuzungumzia Kilimanjaro, kwa hivyo labda ukawa na katika page yako una page umeandika Mount Kilimanjaro, unaidescribe Mount Kilimanjaro, urefu wake ni mita kadhaa, ipo sehemu fulani na nini, unaidescribe. Okay? Now there's nothing wrong with descriptive content, lakini the only challenge ya descriptive content ni kuwa it is not unique kwa yule msomaji, na mtu akitaka information kama hiyo anaweza kuenda kama katika website kama Wikipedia akapata very good content ambayo iko descriptive. Lakini kuna content ambayo ni personalized ambayo inatumika katika blog. Personalized content ni content ambayo inamgusa msomaji. Kwa mfano, unataka kuzungumzia mlima Kilimanjaro, huzungumzii mlima Kilimanjaro, unazungumzia mambo 10 ya kujiandaa nayo kabla ya kupanda mlima Kilimanjaro. Now that is information ambayo yeye binafsi anataka kufahamu. Kabla ya kupanda mlima Kilimanjaro, nataka kujiandaa na vitu gani? Then unamfahamisha. Imagine ni kama mtu ana shida. Kwa hivyo kama wewe una wateja fulani, that means they have a specific problem na hawajui wa solve problem gani. Jiulize ndani ya kichwa chao wanauliza swali gani, then hayo majibu unaandika katika blog. Okay? Labda nikikuonyesha mfano katika tovuti yetu, huku chini tuna blogs. Kwa mfano hapa tumeandika mambo matatu ya msingi ya kuzingatia kuweza kukuza biashara yako, au jinsi ya kuua ushindani na kuweza kupata wateja katika biashara yako. So these are personalized content. Okay? Au umuhimu wa kuwa mtaalamu katika jambo unalolifanya, jinsi ya kudhibiti msongo wa mawazo katika biashara yako, kwa nini kuwa na likes nyingi katika kurasa yako ya Facebook hayatakusaidia kupata wateja. You're getting my point? So those are personalized content ambayo they are very very powerful, inajenga ukaribu na yule msomaji. Okay? Then page, kitu chingine unatakiwa kuwa nayo ni contact us. Okay? Very clear contact us. Mfano hapa kuna kurasa ya contact us, mtu akiclick anapata kuweza kuwasiliana na nyinyi, because that is important. You need to allow yule mtu anayefungua website yako kuwasiliana na wewe. Okay, kama hapa wana form wana vitu vitatu tumewawekea katika website yao, map and direction. Okay? Ikisha au tuseme anataka ku contact moja kwa moja, get in touch, namba za simu, email, address ya ofisi, anaweza kujaza form hapa ku contact na wewe, na vile vile answers to common question, kama ana maswali yoyote pengine na majibu yake yapo hapa, maswali na majibu. Okay? Then something which is very very important, landing page. Okay, now kitu hichi unaweza ukakuta web designer wako hajui kabisa. Now this is what differentiates, inatofautisha kati ya tovuti ya kawaida na tovuti yenye kunasa wateja. Landing page. So let me show you example ya landing page. Landing page ni kurasa ambayo kazi yake kubwa ni kukusanya taarifa ya wateja wako watarajiwa. Kwa hivyo katika hiyo kurasa ina address problem yao na inawaambia ili kupata solution ya problem yako tupe taarifa zako, ikisha either tuna presentation au tutawasiliana na wewe. Okay, kwa hivyo wewe lengo lako kuu ni kukusanya taarifa zao, contact information, jina, email au pengine unataka na namba ya simu, you can do that. Okay? So kwa mfano hii hapa hii ni landing page ambayo hapa tumezungumzia darasa bure jinsi ya kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja. Okay? Ndani ya darasa hili utajifunza formula ya siri iliyotusaidia kutengeneza hadi 945,000 kwa siku kupitia Facebook na Instagram. Bofya hapa kuingia darasani. Now this is a landing page. Kwa hivyo akibofya hapa inakuja form ambayo anaandika jina lake na email yake. Akishafanya hivi, akibofya kuingia darasani, anaingia katika kurasa nyingine ambayo atapata hiyo presentation ya bure ambayo itamfundisha namna ya kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja. Na baada ya kuangalia hiyo video hadi mwisho, atapata offer. Of course ndani ya hii video tunatoa offer ya kujinunulia course kama anataka kuingia deep na kumaster jinsi ya kutumia Facebook na Instagram kunasa wateja. Then akibofya hapa anaweka oda yake. Akishaweka oda anafanya malipo, sisi tunaingiza pesa, hali ya kuwa pengine wakati huo tupo likizo au tupo kitandani tumelala. This is the power of a landing page. Okay? Huyu client wetu naye tumemtengenezea landing page. Yana kampuni hii ni kampuni ya clearing and forwarding, na tumemtengenezea landing page ambayo hii landing page inaonyesha ratiba za meli zote ambazo zinatua katika bandari ya Dar es Salaam. Okay? Kwa hivyo kama wewe umeagiza cargo yako kutoka nje na inategemewa kufika Dar es Salaam, lakini hujui hiyo meli itafika lini, kwa hivyo hapa ametengeneza landing page. Expecting to receive your cargo via Dar es Salaam port, get exclusive updated reports on ship or vessel schedules arriving daily in Dar es Salaam port. Kwa hivyo akibofya hapo tena inakuja nani, anaandika jina lake na email yake, then akibofya get instant access ana arrive katika hiyo landing page. Okay, kwa hivyo ana arrive katika hiyo kurasa ambayo anapata hizi hapa ratiba za meli zote ambazo zimeingia mwezi wa August na meli ambazo zitaingia mwezi unaofuata. Okay? So that is very important. Na kama huna landing page, I am telling you unaacha pesa nyingi mezani. Kwa hivyo baada ya kukusanya zile email zao ndo zinakuwa linked na software ambayo inaitwa email autoresponder na unatengeneza follow up campaign. Email autoresponder ni software ambayo inakuruhusu wewe kucommunicate na wateja wako in automation. Kwa hivyo unaziseti zile email. Siku ya kwanza napokea email hii, baada ya siku 3 email hii, baada ya siku 3 email hii. Okay, labda siku ya email ya kwanza inamkaribisha, asante kwa kujisajili kwa ajili ya kupata information hizi. Lakini kabla hapo napenda kujitambulisha, mimi naitwa Dr. Said Said, ni mkurugenzi wa kampuni hii na tupo hapa kukusaidia kusolve problem yako. Kwa hivyo feel free anytime, tuma email, namba zetu hizi hapa, then unampa kile kitu ulichouliza na information uliouliza hii hapa, bofya hapa kupata information. Okay, baada ya siku 3 namwambia I hope unaendelea vizuri, naomba kukuuliza swali, una problem gani katika biashara yako ambayo unahisi sisi tunaweza tukakusaidia? Just say it, kisha tutakupa free consultation. So you build relationship na yule mtu. Lengo ni kujenga relationship na baada ya muda kutoa offer. You're getting my point, okay? Na software ambayo tunatumia inaitwa GetResponse, na kupata hii software unaweza ukaenda onlineprofits.co.tz/getresponse na utapata software hii bure.
Mwezi wa kwanza bure kabisa. Okay? Then tunakuja katika hatua ya mwisho, ya sifa ya mwisho katika website yako. Website yako inatakiwa kuwa na traffic. Now this is very very important. Okay? Na traffic zipo za bure na zipo za kulipia. Traffic ya bure mfano ni search engine optimization ambayo unai-optimize website yako. Website yako unaitengeneza kwa njia ambayo watu wakisearch wataiona website yako. Hiyo ndio inaitwa search engine optimization. Okay? Of course hii it takes time, baada ya kuioptimize inaweza ikachukua hadi miezi 6 Google kuadapt na zile keywords ambazo umeweka, au ulivyo structure na nini. Kwa hivyo there's some complexity ndani ya hili, lakini ukielewa, then watu wakisearch wanakuwa wanakupata. Okay? Njia nyingine unaweza ukatumia forums kama Jamii Forums. Unaweza kuenda katika Jamii Forums ukaona jibu maswali ya watu na kushare link ya website yako, au ukaanzisha makala ikisha baada ya mwisho wa makala ukashare link ya website yako, ukisema kujifunza zaidi kuhusiana na topic fulani, unaweza ukatembelea website yetu, link ya website hii hapa. Okay? But hizi ni free. Now the problem with free is they are not, it's not predictable. Unataka watu 1000 waende katika website yako leo, you do not have control. It's not within your power. Lakini paid ya kulipia Facebook au Instagram au Google AdWords, hizi ni za kulipia. We unaenda tu Facebook, unalipa Facebook, unawaambia nataka kupata traffic ya idadi fulani, nataka watu 1000 waone landing page yangu. You can do that. You can do that, and it is very very powerful. It is very very powerful. Okay? Tunafundisha zaidi Facebook marketing katika kozi yetu ya Facebook Insta. Kama upo interested unaweza ukacomment chini ya hii video. Nitakupa access ya namna ya kupata information kuhusiana na kurun matangazo kupitia Facebook na Instagram. Okay? But kiufupi hizo ndo njia 10 ambazo, hizo ndo sifa 10 ambazo tovuti yako inatakiwa kuwa nayo kuweza kunasa wateja. Okay? Kama umependa video hii na utapenda sisi tukushauri, unataka mimi niongee na wewe katika simu nikushauri bure kabisa namna labda ya aidha kama una tovuti yako, namna ya kuboresha tovuti yako kunasa wateja, au nikushauri ufanye nini uweze kuwa na tovuti yenye kunasa wateja, basi hakikisha unabofya link. Kuna link nimeweka katika description. Kama unaangalia hii video kupitia YouTube, angalia katika description chini ya video hii, na kama unaangalia tuseme katika sehemu nyingine LinkedIn au Facebook, vile vile angalia description, angalia link katika description. Okay? Mimi ni Dr. Said Said. I hope umeenjoy hii video. Kama umeipenda hii video, naomba ufanye kitu kimoja. I will really really appreciate, okay? And I'm doing this from my heart to you ili kuweza kuwasaidia Watanzania wenzangu. Na if umependa hii video, please please share hii video na wengine wafaidike. Pengine kuna mtu huko anahangaika na website yake na anataka kujifunza mambo haya. Please help me deliver that message kwa yule mtu kwa kushare. Okay, sharing is caring. Okay, mimi ni Dr. Said Said. Talk to you soon. Peace.